Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story kamjibu Nay wa Mitego bwana.
Yep.
Nay wa Mitego yeye kupitia akaunti yake Instagram ameonekana kukasirishwa, kutopendezeshwa na ujumbe wa Harmonize Konde Boy Mjeshi kwenda kwa Rayvanny.
Kabisa.
Na Nay wa Mitego akaja akasema kwamba Rayvanny kakosea sana, nakubali hilo. Ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe aliyouposti, ni wa kinafiki na uliojaa chuki kandamizi, pimbi kabisa yatamkuta. Ni kitu ambacho kaweza kukiandika mtumbadi Nay wa Mitego, the true boy in the building, au sio?
Tubo in the building baby.
Sasa baada ya Nay wa Mitego bwana kuandika huo ujumbe, Karima Story bwana yeye amekuja na kuchukua na kuja kuweka bonge la neno.
Yep.
Karima Story leo anaonekana sasa baada ya hii kesi kuwa imekuwa popular sana, ameamua kurudi upande wa mtoto kwa Kajala, kaanza kumtetea Kajala.
Kurudi kwa Kajala. Kaanza kumtetea.
Yeye amekuja na kusema kwamba kwa nini Harmonize asiposti wakati Harmonize kwa sasa hivi Paula ni mwanaye wa kumlea na ana mtoto wa kike. Wewe mtoto wako wa kike ukimkuta na star utajisikiaje? Lazima tukemee wasanii, msiharibu maisha ya wasichana wanaochipukia kama ambavyo mliharibu mama zao.
Unajua hapa hivi Karima Story kaanza kumshabikia kwa sababu jana ilikuwa ni Hamisa na Kajala. Akabidi alalie kwa Hamisa kwa sababu ni bosi wake.
Kwa Hamisa zimeshaisha.
Za Hamisa imeshaisha. Sasa hivi wanaanza kumwandama Rayvanny kwa sababu Rayvanny si Wasafi.
Okay.
Alafu Harmonize yeye ni Konde Gang, alafu ni timu yake.
Okay.
Sasa inabidi aanze kumtetea sasa. Kwa nini sasa Harmonize asifanye hivyo wakati ni baba mlezi wa mtoto? Mataka kwa sasa hivi
Manake sasa hivi anachokifanya huyu ni kuikandamiza Wasafi.
Wasafi. Rayvanny achezee bangili.
Sasa hapo nimekuelewa.
Yani
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa.
Lakini hapo angemweka Hamisa, angeona ambavyo angewashua moto ambao wanamuongelea Hamisa vibaya. Lakini kwa sababu asiwa anamuongelea Rayvanny, inabidi sasa na yeye aanze kusupport kwa nguvu zote.
Kwa maana yake anasupport Rayvanny achezee bangili.
Achezee bangili.
Ndio anasema lazima tutetee watu mastaa wasiharibu mabinti waliochipukia.
Kama mlivyoharibu mama zao. Kwa mama zao washaharibika wote. Hakuna mzima hata mmoja, ashaharibiwa. Jamani. Ndio maana hata Mangi jana alisema kwamba watu madada mastaa wengi wakina Wema kina nani washaga hawapo, wanashindwa kupata mabwana kwa sababu washaharibiwa.
Nani Mange Kimambi?
Mange Kimambi, eh.
Alisema kwamba hey, Wema yuko wapi? Auntie Ezekieli, sijui nani?
Na Lulu.
Kina Lulu. Na Lulu tayari ana bwana wake.
Yes, alisema pale hadi Majizo anasitasita kumuoa. Kuna kwenye comment kuna mtu alimjibu kwamba anasitasita kumuoa Lulu kufunga naye ndoa.
Wale ni wachumba tena.
Si hapo sasa, yes, dada wa taifa sasa unajua anajifanya anajua kila kitu ndani zaidi. Yani anakuambia hivi Dada wa taifa Mange anajua kila kitu yani.
dada wa taifa.
Kwa anasema kwamba Majizo anasitasita kumuoa Lulu kwa sababu ya haya mambo. Huenda asitokee siku ya harusi. Mange anasema jamani.
Akakimbia.
Kwamba siku ya harusi anatangulia mwanamke afu asitokee. Mtashangaa, msimu mkajiuliza ni kwa nini. Akasema dada wa taifa na mambo.
Lakini sometime kitu ambacho nikiongea kina mantiki fulani hivi.
Kwamba master wa
wengi unakuta wanaume wanawaogopa wale wa maana.
Kwa sababu mapicha picha yale ya kitambo, mapicha picha mwanamke mzuri ukiangalia kweli ana sifa zote, lakini kwa nini hana mwanaume? Kumbe ni vitu vile vya nyuma, mtu anatembea na sasa picha hii anazo kwenye simu yake, alafu ndo muaji sasa inabidi avunge. Sema da, potelea mbali basi, nilikuwa nampenda sana mwanamke lakini basi na pesa zangu zote hizi acha tu acha nitafute mwanamke hata kijijini kule, nenda Shinyanga kule ndani huko bali nikatafute mwanamke.
Sasa huyu hapa akasema huyu ni shabiki wa Rayvanny. Mwenyewe anajiita Rayvanny.
Okay.
Amekuja na kusema kwamba nichukua nafasi hii ndugu zangu kuomba radhi kwa mashabiki zangu, serikali yangu, wazazi wote walioguswa pamoja na muhusika Paula kwa yote aliyotokea. Haikuwa kusudi langu kwamba haikuwa na kusudio baya juu ya sikuwa na kusudio baya juu ya Paula. Anasema pili, niombe radhi kwa management yangu ya Wasafi. Nimesikia ushauri wa kila mmoja wenu na nitaufanyia kazi. Huyu akasema wewe ni Rayvanny wa Bunju. Tunamtaka Rayvanny wa Mbeya.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba wewe tulia. Kwamba wewe tulia, subiri kwenda kuishi Segerea, hayo mengine hayatuhusu. Mwingine anasema kwamba utetezi mwingine bwana. Haya bwana Kalima Story. Kwa sasa kwamba je, kama Kajala ndo kamwambia aposti
Harmonize kaambiwa na Kajala kwamba posti andika hivi. Watu wakaambia toka jana ule ujumbe alioandika alikuwa ni Harmonize wa Kajala, ule ujumbe wa Kajala ni Harmonize.
Aliandika
Mimi nimeangalia mwandiko, nakwambia mimi nimeangalia mwandiko wa Kajala, posti ya Kajala na hii ya Harmonize ni yeye, ni Harmonize yule aliandika zote. Sasa jamani, unasema mwandiko unaweza kujua kwenye simu jamani.
wewe.
Nikasema watu wana mambo. Kama ujumbe zile zinafanana zote.
Wengine tunasema eti kwenye posti ya nanili ya Harmonize hamnapo Kiingereza, wakati Harmonize mara zote aga anaongea Kiingereza.
Anika ya sino wanasema kwamba huenda ni uongo, sio yeye. Kwa sababu Harmonize yeye anaandika kidogo tu ni nini, I'm gonna make this, anogalize this, RayVanny anogalize.
Chanogorai. Lakini jamani, yote na yote hii issue ni kubwa sana I say.
Yeah, of course, sio issue ya kuchekea.
Sema Harmonize aje, Harmonize kaisogeza yani.
Useme yani watu Ya, unajua watu wanaweza kachukulia utani, watu watakuja kuona kwamba kumbe ni serious sana endapo mamlaka sasa ndio tushangae inatoa tamko. Tumekaa tukafuatilia, na tukashangaa hapa hata waheshimiwa BASATA wale wa masuala ya muziki wakakaa wakatulia, sema nani huyu? Ndani ya baada ya wiki akasema kuna video nakumbuka wiki iliyopita iliweza kusambaa sana mtandaoni na ikaleta gumzo. Na sasa kulingana na msanii yule tukamwangalia, tutachukua hatua hii na hii na hii.
Tunachukua hatua hizo na hizo na hizo.
Msanii huyu atafanya hiki na hiki na hiki, atalipa faini milioni 600, na ataendelea na muziki, ataendelea na muziki kama kawaida, lakini faini ndani ya wiki milioni 600 hiyo imeshatoka.
Yaani hatari.
Ogopa sana mamlaka hiyo. Yaani wanakupa adhabu ujifunze.
Kwamba hatukukomoi ila unajifunza.
Haki zote zimehifadhiwa. Wanagonga pale kwenye meza, kijana, ndani ya wiki umeshaleta hiyo milioni 600, ila muziki wako endelea kama kawaida. Lakini hiyo 600 unataka ndani ya wiki tarehe kama ya siku fulani, siku kama ya leo, utukuletea hapa kifungu lile au kalipe. Hatari sana. Watu wanachukulia utani, lakini zikafika mbali sana.
Kweli.
Kashangaa watu wanaanza kuwajibika tena, anza kutoa mambo pesa, vitu kama hivyo kama hivyo nini. Kwa hiyo ni kuombeana tu jamani, yaisha ya mambo, ili
Sasa sana nani David the Boss anasema jamani, yani kukaa tu na kuzungumza.
yazungumzwe kama wao kwa wao.
Na kuzungumzika.
Mimi naamini hapa hata huenda hata RayVanny labda angemcheki hata nani, hata Paula ni nani Kajala akaongea naye akamwambia hata hivi, samani mama Noba au sister, tukutane sehemu tuongee, samani sana mimi asivi sina amani, tuongee
Lakini sasa sema jambo limeshafika kwenye vyombo vya habari.
mtandao.
Limeshafika serikalini.
Wewe useme kila mtu ana kitengo chake. Sijui Hamisa naye ndo bado Hamisa ashafungua kesi. Yaani hapo ndo, yaani endapo kama huyu hapa atafunguliwa kesi Kajala na Hamisa, basi naye atafungua kesi.
Alafu yani licha tu ya hivyo. Serikali si unaona hapa imeshahusishwa tayari. Harmonize amesema serikali sijui nini nini. Yule naye akasema vyombo husika vinisaidie. Manake kama vyombo husika vimeombwa, manake tayari vimeshaingia. Kwa hiyo hata wale wakielewana lazima chombo husika pia kilichoombwa serikali manake iliombwa iingilie, manake
Kwa nini ulituomba? Na sisi ni wajibu wetu kusaidia kila mwananchi, hatutaki mwananchi ateseke.
anayeomba.
Ameomba asaidiwe, tumeshaingia moja kwa moja, tuko hapa kwako.
Kwa haya tena sio kuelewana tena, inabidi sasa sheria.
Mamlaka ingilie kati.
Kwa hadi kufuta tena nini na nini. Kwani hatari. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.